أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العلي العظيم. Nikimtambua Shekhe wa mkoa, vile vile mzee wetu Brigadia, mashehe, wazee wetu kuanzia Dr. Sheikh Abdul Razak, Sheikh Salman na wengine wote ambao sitaki nianze kutaja majina iwe khutba yote. Alhamdulillah, tuna kaukaba min alulama, kaukaba min almuballighin, kaukaba min almashayikh, wazee, wageni na mama, watoto, nyote assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waswahili wana usemi husema, chema hujiuza, kibaya hujitangaza. Chema hujiuza na kibaya hujitangaza. Hizi ni semi zilisemwa na wazee wa kale kabla hatujaingiliwa na misamiati ya kigeni, ambapo misamiati ile ya kigeni ilisababisha kutufanya tuone fikra pia ni za kigeni, tukisahau kwamba ulimwengu wa fikra uko mbele kuliko ulimwengu wa matamshi. Panaweza kuwepo fikra kwa miaka pasiwe na tamshi la kuieleza ile fikra, au pasiwe na matamshi ya kimisamiati ya kuieleza ile fikra. Tunapokuja katika mazao ya misamiati tukaona kwamba fikra pia ni geni kama vile misamiati ni migeni. Najua mwanishangaa, sijui naenda wapi, lakini leo mimi si mfanyi biashara wala sikusomea somo la biashara, lakini kwa kusoma juu juu Leo kuna kitu katika biashara kinaitwa marketing. Ni katika unit muhimu sana, ama ni katika kozi muhimu sana wanaofundishwa wafanyaji biashara. Na katika kukitangaza kitu ili kiwavutie watu, pana vitu viwili vya kimsingi. Kitu cha kwanza Waarabu wanakiita aljauda. Nafikiri kifasiri Kiingereza inaweza kuwa ni quality, uzuri wa kile kitu, thamani ya kile kitu chenyewe. Kisha kuna na kitu kinaitwa i'lan, kukitangaza kitu. Lakini si kila kinachotangazwa kikapambwa mbele ya macho yetu inamaanisha kitu kile ni kizuri, hususan katika ulimwengu wa leo, ulimwengu ambao mwanadamu anakula zaidi kwa macho yake, sio kwa mdomo wake. Unaweza kupambiwa bidhaa katika vyombo vya habari, katika mitandao, ambapo asilimia fulani ni ya kubambanya ama si ya ukweli ya bidhaa ile, na waweza kuepushwa na kutenganishwa na bidhaa ambayo ina manufaa kiafya kwa sababu haikupata kutangazwa ipasavyo. Fikra hii haiko peke yake kwenye biashara. Fikra hii iko hata kwenye ulimwengu wa fikra, kwa sababu moja katika maana ya tabligh na maana ya dawa ni kuitangaza fikra. Moja katika maana ya tabligh na ya dawa ni kuifikisha fikra kwa njia ya kuvutia ambayo itamfanya mpokeaji fikra ile awe ni rahisi kuikubali. Na ndio maana ya aya ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kwa hivyo katika kufikisha fikra ni lazima viungo hivi viwili vipatikane. Kwanza, fikra yenyewe iwe ni fikrun salim, iwe ni fikrun jayyid, iwe ni fikrun sahih, kwa sababu Waswahili watuambia kilicho kizuri chajiuza chenyewe. Lakini kwa sababu ya propaganda nyingi zilizoko huku nje, kwa sababu ya udanganyifu, kwa sababu batil mara nyingine inavishwa nguo za bandia ikauzwa kama haki, inabidi hii fikra iliyo sahihi pia ifanyiwe utangazaji, ifanyiwe advertisement. Lakini Suala la kimsingi ili nifike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukitaka kuitangaza fikra ama kumtangaza mwenye fikra aliyekuja na ile fikra, ni kiungo gani muhimu tunatakikana tukitumie katika kudhihirisha uzuri wake? Kwa sababu kila kitu kina uzuri wake, na unapokitangaza wakitangaza kwa uzuri unaolingana na matumizi yake. Unapotaka kuitangaza simu, kuiuza simu, ina matumizi, ina matumizi yake, ni kupiga, ni kutuma message, ni kuingia katika mitandao, sio? Uwezo wake wa kubeba, memory yake, kasi yake, prosesa yake ikoje, ina uwezo wa kwenda spidi ya kiasi gani, kamera yake inatoa picha nzuri kiasi gani. Haya ndio matumizi ya simu. Kwamba utasema harufu yake nzuri, simu haina matumizi ya harufu, si perfume. Hutasema ina vitamin gani inanipatia kwenye mwili, kwa sababu si kazi ya simu kuliwa ili kujenge mwili. Na vile vile unapo advertise dawa ya mswaki, dawa ya meno, ina kazi yake. Kwa hivyo utaionyesha uzuri wake kulingana na nini? Kazi yake. Inasafisha zaidi, inafanya meno meupe, inafanya meno yawe na nguvu, sio? Wahakadha, tukipiga mifano ni mingi katika nguo, katika viatu, katika kila nyanja. Unapokitangaza kitu unatumia sifa ambazo zinalingana, zinanasibiana na matumizi ya kile kitu. Unapotaka kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na taban Allahumma salli ala, na taban sisi mahusiano yetu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam si mahusiano shakhsia kama yeye, ni mahusiano kupitia risala na fikra aliyoileta, na ndio akaitwa Mtume Rasul, kwa maana ya nini? Risala. Ni kitu gani bora zaidi katika fikra zote alizozileta kinahitajika kitumike katika kumtangaza Mtume, katika kumuonesha ule uzuri wake, wema wake ukoje? Mtume ana vitu vingi. Kuna baadhi wametumia sifa zake za kimaumbile, na mtazisikia baadhi ya kasida au baadhi ya nini anashid, na hata kwenye vitabu vya maulidi, kwenye barazanji, kwenye Simtu Durari na zinginezo, wanamweleza sifa zake, nywele zake, kimo chake, rangi yake, harufu yake. Hata ile shairi moja tunasema harufu yake baridi, si ya misiki, si udi, lakini namba huzidi hapo ikitawanyika, sio? Si mashairi tunayaipa. Na bila shaka hata masahaba wamepokea hadithi kadha wa kadha za kumweleza maumbile yake, mpaka nywele zake zikoje, nshi zake, pua yake, shingo yake, kila kitu chake, na ni kitu cha sawa. Lakini mimi siko kwenye kutafuta kitu cha sawa, Niko kwenye kutafuta ni kipi kitasaidia zaidi kusambaa kwa hii fikra. Wengine wamekuja kumweleza ibada yake alipokuwa akifanya ibada, alipokuwa akiswali, ambacho ni kitu kizuri na ni kiungo kinafaa tukitumie katika kumtangaza Mtume Muhammad. Kwa sababu moja katika malengo ya kuumbwa duniani sisi ni nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini ibada pamoja na umuhimu wake na nafasi yake katika Uislamu yaweza kuwa ndio kiungo bora zaidi cha kutumika katika kuutangaza Uislamu na kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wa sallam na kutangaza fikra halisi zinazoweza kuleta mabadiliko katika dunia. Swala la kimsingi hapa ndipo utakuja kuona, nipunguze mifano, sitaki nirefushe. Qur'ani ilipokuja kumtangaza, sipendi kutumia neno la siku hizi kumuuza, kunatumika neno kumuuza, kuiuza fikra, lakini neno kuuza kidogo ni kama neno halipendezi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ilipokuja kumtangaza Mtume na kudhihirisha unsur, kile kiungo ambacho kina mathil ile inayoitwa aljauda, ile chema cha jiuza, ule wema, haikutumia ibada. Naweza kuchallenge tuanze Qur'an mpaka mwisho. Haikutumia kumweleza alikiswali raka ngapi, alikikesha usiku kufanya ibada kiasi gani, alifunga vipi. Haikutumia kiungo. Qur'ani ukiisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho katika kueleza, narudia fikra zangu zipotee, kueleza kiungo cha msingi katika kumtangaza mtu na kutangaza fikra zake, kinachothibitisha chema hujiuza, haikutumia sifa zake za kimwili. Haikuzungumza mambo ya nywele zake, kimo chake, harufu yake, mwili wake, rangi yake. Qur'ani sehemu kadha wa kadha imetuonesha kwamba kiungo bora katika marketing, ukizungumza kibiashara, katika dawa, katika kuitangaza fikra ni akhlaq. Na hapa ndio nataka muiangalie Suratul Qalam. Tuambiaje Mwenyezi Mungu? Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Hajawahipo kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wa sallam kusifiwa kwenye Qur'an kwa mkazo na kwa uslubu na kwa taabir kama zilivyotumika hapa. Hakuna mahali Mungu ameapa wal qalam, akaapa mara pili wama yasturun, kisha akatia taukidi wa innaka, inna si harfu taukidi, kisha akaongeza taukidi ya pili la ala, hakunena wa innaka ala khuluq, amenena wa innaka La ala, lamu lamu taukid. Kisha hakumwambia wa innaka ladhu khuluqin adhim, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Na kuna tofauti lugha hizi mbili, kumwambia mtu innaka ladhu khuluqin adhim na kumwambia innaka la ala khuluqin adhim. Hii inamaanisha dhahabu almasi tulionayo katika Uislamu, ambao ndio msingi wa dawa, wa tabligh, wa mabadiliko, wa kila kitu ni akhlaq.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hata itikadi ikitokuwa yatembea na akhlaq inabadilika kuwa ni philosophy na ideology kama philosophy nyingine. Ikitokuwa na akhlaq, itikadi ikibaki tu mimi namwamini Mungu yupo na una dalili mia za kuwepo Mungu, ikibaki kwamba mimi naamini mtume, mimi naamini kiyama, ikibaki ni itikadi katika fikra, haifuatani na maadili, hiyo ni itikadi, haiwezi kuleta mabadiliko yoyote katika maisha ya dunia. Leo kuna mambo mingi mabaya tunayafanya duniani katika maisha yetu, hata kama si mabaya kidini, mabaya kiafya, mabaya kijamii, sote twaamini 100% haya mambo ni mabaya, lakini twayafanya. Sitaki kuharibia watu biashara zao, lakini leo afadhali jana. Leo maarifa yaliyosambaa, hizi zinazoitwa soda tunaokunywa, kila mtu anajua ni vitu ambavyo vinamaliza miili yetu, chemical. Na mpaka watoto wadogo wa primary wanaelewa leo. Kila ukiingia kwenye mitandao wapata maelezo, lakini ukifika dukani unafanya nini? Unakunywa. Kwa hivyo huna itikadi, uko nayo. Huna maarifa, uko nayo. Kwa nini unakunywa soda? Ni maarifa na itikadi hayana akhlaq. Vile vile ibada ingawa ina msingi katika dini mkubwa sana, lakini ibada ikibaki ni ibada, haifuatani na akhlaq, ni ibada ambayo haina athari yoyote kwa mtu ama kwa watu ama kwa jamii. Taban neno akhlaq mpaka ulifahamu kwa maana ya upana ndio uweze kuliingiza kwenye itikadi, ndio uweze kuliingiza kwenye ibada, ndio uweze kuliingiza katika kila kitu. Isiwe ni akhlaq wa mambo mawili matatu unaoyaelewa wewe. Akhlaq ina maana pana. Mimi nitakupa mfano leo. Katika kiungo muhimu cha sala ni nini? Al-khushu. Innama yuthabu al-mar'u fi salatihi biqadri khushu'i. Mtu atalipwa katika sala yake, sio amesoma Suratul Baqara. Usipime yule kasoma Baqara au kasoma Inna A'tainaka. Kuna watu wana mentality hizi kwamba wewe ukipiga Suratul Baqara thawabu nyingi, lakini ukisoma Inna A'tainaka thawabu kidogo. La, haiko ulisimama kwa dakika ngapi wala ulisoma sura ndefu kiasi gani. Ipo khushui yako katika sala ilikuwa kiasi gani. Khushu ni akhlaq, si ibada. Kwa hivyo kwenye fiqh hakuna khushu. Kwenye fiqh akikueleza shurutu salati, ajzau salati, arkanu salati, mustahabatu salati, hakuelezei khushu. Hakuna khushu kwenye fiqh. Khushu unaelezewa wapi? Kwenye akhlaq. Kwa hivyo roho ya sala yako, sala ni mwili, roho yake ni nini?
Khushu, khushu ni akhlaq. Na mahala ambapo Waislamu wamepoteza dira na ramani ya mageuzi katika maisha yao ni mahala hapa, akhlaq. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Angalia aya nyingine, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, anasifiwa hakunena nini? Yusalli salata layla min anfusikum ni azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Zote hizi ni akhlaq. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Zote ni akhlaq. Hivyo elimu ni chombo muhimu, itikadi ni chombo muhimu, lakini tunapojenga jamii ina itikadi, ina dalili za itikadi, ina elimu, bado hatujaweza kuleta mabadiliko kama elimu ile na itikadi ile haijafuatana na nini? Na akhlaq. Ibada ni muhimu, ni lazima tuwalelee watoto wetu, jamii zetu katika kutekeleza ibada, ni wajibu, lakini isiwe kipimo chetu ni ibada bima hiya ibada, ni sala bima hiya sala, haina athari yoyote. Mimi nashindwa kufahamu unapompata mtu anasali sana, lakini akhlaqi zake na mke wake na watoto wake si za Kiislamu. Pengine amdhulumu mkewe, pengine ampiga mkewe. Hebu niambie, swala hii ina mizani gani katika Uislamu? Akhlaq. Ukitaka mifano nimalize hotuba yangu, kinachoendelea leo ulimwenguni, kinachofanyika mbele ya macho yetu ulimwenguni leo ni ukosefu wa elimu, ni ukosefu wa maendeleo, ni nini? Huwaje mwanadamu akaweza kuwawasha watu moto, wako kwenye mahaima ya ukimbizi, wanawake na watoto wadogo, wakawaka moto, kila mtu anaona ulimwenguni live. Juzi mumeona sasa watu wawaka moto kwenye mahaima, watoto wadogo na wanawake. Kisha anayefanya mambo haya ni nani? Ni yule tuliomuona ndiye mwenye kutuletea maendeleo na mabadiliko katika dunia hii. Ni Amerika, ni ya wazungu, ni ya Ulaya. Lini ilipita katika fikra yako ulimwengu huu uliotengenezwa paka wa haki za paka? Hatu wamekuja huku kwetu Afrika wametutengenezea organization paka za wanyama, haki za paka, haki za mbwa, haki za punda. Lakini huwaje watu hawa wakauweka mji wenye population ya milioni 2 takriban ukawa sawa na ardhi? Na huku anakwambia sisi paka lazima umpe chakula. Huwaje watu hawa wakasafirisha mapesa mamilioni eti kuleta Afrika wasaidiwe wanyama, kusaidiwe kulindwa mbuga, ambapo kuna milioni 2 leo Gaza hazina dawa, hazina chakula, hawana kitu chochote. Ni nini kilichofanya mambo yale? Hakuna akhlaq. Akhlaq kwa maana hakuna ubinadamu. Leo Hivi vidubasha, muziita vidubasha kile kikwetu. Katika fakhri ya maendeleo ya ulimwengu ni hii teknolojia. Leo teknolojia hii imetumika kuilipua mikononi mwa watu, mwa wanawake, mwa vijana wadogo, manasi, madaktari, imewalipukia mikononi. Wengine wamepoteza macho, wengine wamepoteza mikono, wengine wamekufa, watu kwa maelfu. Aliyofanya mambo yale ni yule ambaye tunamuona ndiyo bwana wa maendeleo katika dunia hii. Ameibadilisha teknolojia, imekuwa ni sumu ya kuua watu. Kwa nini? Akhlaq. Ndiyo Shairu Nil, najaribu kumvuta jina lake amenitoka, katika washairi wakubwa wa karne hizi wa Masri, maarufu aitwa nani? Shairu Nil, Ahmad Shauqi. Asante sana Ahmad Shauqi Bek. Ana shairi anena, innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, mataifa ni akhlaqi ikiwa zipo. Fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, zikiondoka tabia zao na wao watafanya nini? Ataenda. Atakuwa hana tofauti mwanadamu na mnyama leo, hana tofauti mwanadamu na ng'ombe. Katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, katika Allahumma salli ala, katika msimu huu wake wa mawali ambao katika kila sehemu kwetu East Africa zaidi, kila sehemu maulidi, kila sehemu jukwaa, ni fursa muhimu ya kuileta fikra ya maadili katika maisha ya mwanadamu, ya kuifanyia kazi aya wa innaka la ala khuluqin adhim. Na tukiweza kujenga maadili, tutaweza kuondosha matatizo mengi yaliyoko ulimwenguni, hata fitna ziliyoko kwa Waislamu, hata chuki ziliyoko, si madhehebu, si chochote, ni ukosefu wa akhlaq, ukosefu wa akhlaq, chuki, hasad, wivu, hizi zote ndio zitu zinazoleta chuki. Zikiondoka zitu hizi, Waislamu watakuwa ndugu. Ndugu zangu wapendwa, bado safari ni ndefu, kuna na makhatibu wengine. Nitatosheka na haya. Nataraji fikra niliyoitaka kuifikisha imefika. Chema chajiuza, kibaya chajitangaza, na hatuna chema kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.